Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Leo nipo katika sehemu hii ili kuonyesha dawa ambayo kwamba ni muhimu sana kwa wakati huu mgumu wa matatizo inayowakumba wananchi wote katika East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Labda maradhi haya yamefika kila mahali. Basi na kuomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya unayefuatilia channel hii, nipo katika mti huu wa mbaazi. Mti wa mbaazi ni mti ambao kwamba ni maarufu sana, unajulikana kwa kutoa mbaazi ambazo mbaazi hizo huwa ni chakula kinacholiwa na wanadamu wote. Mti huu wa mbaazi unatibu tiba ambayo inasaidia sana kwa upande wa macho, na mti huu wa mbaazi una kazi nyingi sana kitiba zinazotokana na maradhi ambayo kwamba yanapata wanadamu, ima ni maradhi ya kichawi ama maradhi yasiyoonekana na maradhi yanayoonekana. Basi ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, na kuomba utazame vizuri mti huu, ijapokuwa mti huu haujamea zile mbahazi, lakini ni mti ukiutazama kwa karibu utakuwa umeujua mbahazi ni mti wa aina gani. Basi mti huu wa mbaazi unasaidia sana kwa upande wa shida inatokana na macho. Kwa yule ambaye kwamba ana shida ya macho, basi atakuja hadi katika mti huu unaoitwa mbaazi. Utachuna majani yake kiasi kama majani 5 hivi ama majani 10. Utaenda hadi nao kwako nyumbani, utaenda kutafuta kama ni kijibakuli, utaingiza na maji pale ndani, utavuruga hadi iwe imelainika majani hayo. Utachukua na kuchungio, utachujia maji hayo ama supu hiyo iliyotoka katika majani haya, basi utakuwa unatumia kwa kutibia macho yako. Kama labda mko wengi pale nyumbani, ama ni wewe na familia yako, ama ni familia mzima na ni familia mkubwa, basi hiyo dawa itawasaidia kwa kuondosha matatizo yanayotokana na macho mekundu yaliyoathiri watu wengi sana hapa Kenya, Mombasa ya Kenya, tukienda kule Tanzania, tukienda kule labda Uganda, na sehemu zingine ambazo kwamba hazijaathirika. Basi hii ni tiba ambayo kwamba ninawapatia ili iwe ni kama akiba. Utakapoona macho yanakusumbua, basi utakuwa unatumia majani haya ya mti huu wa mbaazi. Utakusaidia sana pakubwa, na utakuwa ni mwenye kusaidika na mwenye kupona kwa haraka utakapotumia majani ya mti huu wa mbaazi. Naam, utakapokuwa umemaliza kuvuruga na kuchuja dawa yako hiyo, basi utaangalia mtu akudondoshee matone mawili kwa kila jicho. Jicho moja, yani uhakikishe umepata matone mawili, na jicho jengine pia akuwekee matone mawili. Ni kama vile unavyotumia dawa zile za hospitali, unavyoweka drop kama mbili katika jicho lako. Basi pia huu mti wa mbaazi utahakikisha yule mwenzako amedrop, amekudondoshea matone mawili kwa kila jicho, na ufunge macho yako kwa muda wa dakika 2 ama 3, usifungue. Baadaye utafungua macho yako na utakuwa ni mwenye kuona kama kawaida, lakini dawa hiyo itakuwa imefanya kazi. Utafanya zoezi hili kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utapona kabisa, macho yako mekundu hayo yataondoka na utakuwa ni mwenye kuwa na furaha na mwenye kupona. Na waomba ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya, ninapowafundisha dawa kama hizi, sio kwamba nawafundisha tu ili nijulikane kwamba mimi nawafundisha vitu ambavyo kwamba labda sivielewi. Kwa wale watu ambao wanajua kweli miti ama miti ya mitishamba, Kweli watakwambia mti wa mbaazi uko na kazi nyingi sana katika tiba ya mazingira tunayoishi. Mti huu wa mbaazi katika wale wataalam wanauita mti mkuu. Ndio, kimaumbile ni mti mdogo sana, lakini kwa tiba wanauita mti mkuu. Mti huu wa mbaazi unauona hapa ni mti mwingine ulio na faida kubwa sana. Ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya, na waomba mfuatilie katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, na waomba msubscribe, mshare na mlike na wengine. Basi mkifanya hivyo mtakuwa mmenipa nguvu kuendeleza vipindi vingine vinavyokuja na mtapata faida nyingi. Asanteni. Basi ndugu mtazamaji, wacha niwape faida nyingine ya pili inayotokana na mti huu wa mbaazi. Kwa mazingira tunayoishi, wapo watoto ambao kwamba wanaishi na hali ngumu sana. Utapata mtoto ana mwaka mmoja, ana miaka 2, ana miaka 3, lakini kutembea ni matatizo. Kutembea ni matatizo sana. Labda mzazi haelewi mtoto wake amempeleka hospitali huku na kule, lakini bado mtoto wake ni mwenye kuwa na mashida mengi sana. Shida kubwa ni ya kukosa kutembea. Labda mtoto kama huyo akachezewa gemu na wachawi na wewe hujui. Basi utakapokuja katika mti huu wa mbaazi, na kuomba ndugu mtazamaji usikilize kwa makini katika faida hii ambayo nakupatia, pia ni faida kubwa sana ambayo kwamba itakusaidia wewe na wengine pia mnaofuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya. Utarauka saa 12 uje katika mti huu wa mbaazi. Katika tiba hiyo ninayokupatia sasa, utarauka saa 12 asubuhi, utakuja hadi katika mti huu wa mbaazi. Utabeba mbegu zako, kama ni mchele kidogo, mchele kidogo tu katika mkono wako, katika kiganja chako, utakuja hadi katika shina la mti kama huu wa mbaazi, utadondosha hapo chini ya shina la mti wa mbaazi mchele wako ama pojo ama maharage, lakini ningependelea uje na mchele. Utaweka pale shina la mbaazi, alafu ndipo utachimba mizizi ya mti huu wa mbaazi. Ukishapata mzizi wa mti wa mbaazi, utakata mzizi mmoja ambao utakuwa ni mrefu kidogo, ama kama itakuwa ni mifupi mifupi utakata mizizi miwili. Utarudi hadi kwako nyumbani, utaenda kuiosha vizuri mizizi hiyo, utatafuta na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni dawa ambayo kwamba nimeelezea sana katika masomo yaliyopita. Chumvi ya mawe nadhani kila mmoja anaijua. Basi iwapo sijaiweka hapa katika video hii, lakini chumvi ya mawe ni tiba ambayo kwamba nimeshaielezea na kila mmoja amejua chumvi ya mawe ni ipi, na ni chumvi ambayo inauzwa katika maduka ya madawa ya dawa za asilia katika miji yetu yote. Kule unakoishi utapata chumvi ya mawe. Utakapopata chumvi ya mawe utachanganya na mizizi hiyo ya mbaazi, utaweka angalau vidonge viwili vya chumvi ya mawe vya size, vidonge viwili vya chumvi ya mawe. Utachemsha dawa hiyo na utakuwa unamnyeshwa mtoto wako kiasi cha kikombe robo, ne? Ama utampatia vijiko vitatu vikubwa vya chai, eh? Utampatia vijiko vitatu vikubwa vya chai. Hiyo itamsaidia sana kama ni mazingira aliofanyiwa labda ya kichawi, alifanyiwa mazingira mabaya, ima ni sehemu hizo mnazoishi, ama alifanyiwa mazingira mabaya alivyokuwa amezaliwa. Anajua watu wabaya huwa wako kila mahali na wanapenda kunyanyasa sana watoto wadogo. Utakuta mtoto wako anakuwa lakini ana hali ngumu, anakusumbua maradhi yasiyoisha, maradhi ya mara kwa mara, akiangushwa na hili anapata hili. Basi utakapokuja katika mti huu wa mbaazi utapata suluhu kwa kujitibia na mzizi wa mti huu wa mbaazi. Utafanya zoezi hilo, utachemsha dawa hiyo na kuingiza vidonge vya chumvi ya mawe viwili. Utakuwa unampatia mtoto wako asubuhi na jioni.
Kwa muda wa wiki moja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ni mazingira mabaya, kama ni uchawi, kama ni kitendo alichofanyiwa, basi mtoto wako atakuwa ni mwenye kutembea na atatembea kwa haraka na atapona maradhi ya hapa na pale yataisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu mtazamaji, na kuomba usubscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya ili unipe nguvu na kuomba uendelee kutazama channel hii. Ni wenu Daktari Hamisi. Asanteni. Kama kuna jambo unataka kuniuliza, kama kuna comment unataka comment, basi unaruhusiwa, utaandika katika message hapo ya YouTube channel, utaandika hapo, basi nitapata ujumbe wako na nitakujibu. Na kama yupo mtu ambaye kwamba anataka kufuatilia mambo ya miti, anataka kujifundisha, basi pia unaweza ukanitafuta katika hiyo YouTube channel yangu Jibambe TV Kenya, utaniwekea message hapo na nitaiona mahali popote, uwe uko Kenya, Tanzania, Uganda, naomba unitafute na tutafundishana mengi yanayotokana na miti, yale usiyoyajua. Mimi niko tayari kufundisha mtu yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nawaomba basi kile ninachowafundisha Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni wenye kupona na muwe ni wenye kupata manufaa katika kile ninachokufundisha. Mwenyezi Mungu awabariki nyote pale mlipo. Asanteni.